Safi, vipi hali yako?
Safi, niko poa bwana.
Uko poa eh?
Juzi mmecheza dhidi ya Coastal Union na kuibuka na ushindi mwembamba, wanasema goli la dakika za jioni kupitia kwa Prince Dube. Pengine mchezo huo unauzungumziaje, na kwa kiasi gani mliweza kupambana mpaka kupata ushindi huo mwembamba?
Ya, mechi ilikuwa ngumu na mechi kubwa, si tunapochezaga na Coast wa mechi kubwa kila miaka yote tangu enzi hizo mpaka sasa hivi kwamba mechi ya Coast tunacheza na Tanga nzima, ina maana kwamba Coast wana umoja, wanapendana, wana ushirikiano. Kwa hiyo sisi tukicheza na Coast tunacheza na mji mzima. Kwa hiyo na ile mechi na sio ushindi mwembamba, sababu ni ushindi ambao utupa pointi 3. Maana kuna watu hata ukiwapa hilo goli kwao linakuwa halina faida.
Ndio.
Kwa sababu unakuta mtu amefungwa goli mbili, ukimwambia goli moja chukua, nao pia halina faida. Kwa hiyo kama sisi ushindi wetu mimi naona ni mnene kwa sababu goli moja lina faida.
Halina faida. Nani huyo ukimpa goli moja linakuwa halina faida?
Simba juzi amefungwa na Azam goli 2-0. Kwa hiyo hata ukimwambia ile goli moja la kwako wewe, ina maana hujamzuia kitu, ina maana unakopo vile vile tu kafungwa. Lakini kwamba goli moja linapo faida pale unapoona kwamba nyinyi hamjafungwa afu wao mmefunga moja mmepata pointi 3. Kwa hiyo goli moja kwetu sisi lina faida kuliko kitu chochote. Na hata klabu bingwa Dube naye alitufungia goli moja kama hivi, tukaondoka ushindi mzuri kabisa na pointi 3. Kwa hiyo vitu kama hivyo sisi tunaona ndio vizuri kwa sababu tunajivunia na hilo kuwa goli moja, lakini kuna timu zinashindwa hata kupata hilo goli. Kwa hiyo sisi tunajivunia na tunaona ushindi mnene kabisa.
Tena mbele ya uwanja ambao wanasema kwa Mkapa atoke mtu.
Mbele ya kwa Mkapa atoke mtu, siku hizi watu wanatoka wanaingia, watoka wanaingia. Yes, of course. Unajua mfano sisi tumeenda kucheza Dodoma, ni wageni, tumetoka nje ya mji wetu.
Ndio.
Tumeenda tumepata pointi 3, tumerudi nazo. Mtu kacheza nyumbani kwake, yeye ndo mwenye uwanja, yeye ndo mwenyeji, alafu kafungwa goli 2. Kwa hiyo wao ni wamepata hasara, sisi tumepata faida. Unajua Yanga sasa hivi imeshakuwa klabu kubwa sasa hivi. Na hii Yanga hii tunapoelekea, nadhani kwamba itakuja kuwa klabu kubwa Afrika namba 1. Kwa sababu sisi sasa hivi tunavyoondoka, mimi naamini kama mimi sasa hivi tunafika finali, tunacheza finali. Lengo lilikuwa makundi, lakini makundi tushafika. Mwenyezi Mungu ametujalia, sasa ni finali na naamini 90%
Bado hamjavuka mume.
Nikikwambia finali ina maana tunafika robo finali, tunavuka, tunacheza nusu na finali tunacheza. Mimi naamini hivyo kwa sababu ukiangalia uongozi tumetulia na wachezaji wametulia.
Hapo hapo mume, wanasema kwamba nyie sasa hivi mna uongozi bora lakini timu ndio hamna.
Sisi timu yetu tumechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Timu yetu ndio ile pale katika ligi kuu hii.
Labda kiwango kimebadilika na
Nisikize nikwambie, tunajifananisha wenyewe kwa wenyewe. Sisi hakuna timu ambayo tunaweza kufananishana nayo. Yaani msimu wote unaposikia wanasema kwamba sisi tumeshuka kiwango, wanafananisha Yanga na Yanga.
Yanga na Yanga.
Hawezi kufananisha Yanga na Simba. Yanga na Yanga kwamba Yanga yenu hii ya mwaka jana ilikuwa nzuri kuliko hii. Wao ndio wanafananisha hivi. Lakini sisi hata sisi msimu uliopita tumecheza mechi takriban 4 na sasa hivi tumecheza mechi takriban 5 si 4. Pointi ni zile zile. Tujashuka kusema kwamba msimu uliopita sasa hivi tulikuwa tuna pointi 14, sasa hivi tumeshuka. Hakuna, ni vile vile. Ni kwa sababu klabu bingwa tuna pointi 4.
4. Tunashika nafasi ya pili.
Na mpinzani wetu labda ni magoli tu.
Ndio.
Ligi kuu tunashika nafasi ya pili. JKT Yuko juu.
yuko juu.
Kwa michezo takriban 9 sijui 10.
Simba unamulika na tochi.
Simba tu ajulikane hata Nebola yupo. Sisi nafasi ya pili tumecheza michezo yetu mitano
minne.
Minne. Tumeshinda mitatu, tumesuluhu
moja.
Wastani mzuri. Kwa hiyo sisi ukisema kiwango tumeshuka.
Mmesuluhu na timu ambayo ilifungwa goli 3-0 na Simba.
Sawa. Simba sisi tumeifunga tunavyoanza ngao ya jamii.
Ndio.
Unasemaje? Sisi tumeifunga Simba goli 1, tumechukua ngao yetu ya jamii. Sisi ni bora bado. Sisi hakuna mtu wa kutukamata Tanzania. Na katika lengo letu sisi tupate suluhu hata 2 katika ligi nzima. Tushapata suluhu ya kwanza. Suluhu ya pili tutakuja kutoa na timu nyingine basi. Lakini Simba sisi tunachukua pointi 3, pointi 6 tunachukua. Nje ndani tunamfunga. Kwa sababu sisi mtu wetu wa kwanza kutupa pointi nyingi katika hii ligi. Simba mara zote anakosa ubingwa kwa sababu anafungwa na Yanga. Sisi tunamfunga mara 2 mfululizo, tunachukua pointi 6 tunajaza pale. Kuna mtu akutufikia. Sisi ubingwa wa ndani sio story. Tuna ubingwa sasa hivi mara 31. Na Simba tumemfunga mara 6 mfululizo.
Sasa sisi tena tunataka nini?
Kwa makocha tofauti tofauti.
Makocha tofauti tofauti. Leo hii hata ukimwambia Ally Kamwe awe kocha mkuu wa Yanga tunacheza na Simba. Simba sio shughuli yetu, tunamfunga mapema tu. Siku ile juzi wamecheza na Azam wamefunga goli 2, si ndio?
Shida yao iko wapi?
Shida yao sasa, zile shida zao. Shida ya Simba ni mashabiki wa Simba. Shabiki wa Simba ndio tantalila sana. Shabiki wa Simba ni kama sigara kali. Unaweza ukaiwasha huku ukaiwasha huku. Yaani leo mshabiki wa Simba anaongea hivi, kesho anaongea vile.
Walikuwa wanamtaka kocha, sasa hivi hawamtaki tena.
Ndio nakwambia mashabiki wa Simba, yani mshabiki wa Simba akiamka asubuhi anakwambia amemfunga Mbeya City, anakwambia Matola apewe timu. Akifungwa anakwambia kocha afai.
Yeye ndio mchawi.
Mangungu anafaa. Akifungwa Mangungu afai. Mo anafaa. Timu ikipoteza Mo afai. Yaani ndio mshabiki wa Simba tofauti na
hawamtaki Ahmed Ally hivi sasa.
Haya, Ahmed Ally ndio msemaji ambaye anawatumia kwa kuongea kukava matatizo yao. Lakini leo hii wanaposema wamtaki Ahmed Ally, kuna kitu wanakitaka. Yaani Simba Washuke daraja.
Wanataka nini?
Simba atashuka daraja.
Ndicho wanachokitaka.
Kwa mfano, humtaki Mo, humtaki Mangungu, si ndio uongozi huo?
Ndio.
Humtaki msemaji,
Humtaki tena kocha.
Humtaki tena kocha. Timu hapo inaenda wapi? Si wanashuka daraja?
Wanamtaka nani?
Wao wanamtaka nani? DP World. Labda wanamtaka DP World, na kuna wengine wa Simba wengine hawamtaki huyo DP. Sasa wanataka nini? Yaani mfano wewe Wewe mimi nimeamka asubuhi.
Wanaitaka Yanga.
Mke wangu kula hichi utaki. Kula hichi utaki. Sasa unataka nini?
Haongei.
Uongei. Basi ni fujo tu itakuwepo. Lakini unataka nini? Unataka hichi. Unajua Simba ni kama waandamanaji wale wa Kimara. Hawaeleweki wanataka nini? Mnataka nini?
Jamani.
Simba wanataka nini? Katiba mpya. Katiba ya zamani kuisoma hawaijui.
Uongozi mpya.
Uongozi mpya mnamtaka kiongozi gani? Hapo sasa sisi kidogo wanatuacha hoi. Unajua sasa hivi sisi hadi watu wa Yanga tunashughulika na habari za Simba.
Pengine wanamtaka Engineer Hersi.
Engineer Hersi ni vigumu kwenda kwa sababu nikwambie kitu. Viongozi wa Simba wameambiwa kwamba wana afya, tatizo la afya ya akili, na mashabiki wa Simba washai kuambiwa mambumbumbu. Sasa Hersi akienda pale si watamuua
kwa pressure.
Kwa pressure watamuua kwa pressure. Hersi hawezi kwenda timu kama ile ya Simba. Timu kama ya Yanga hadi wasemaji.
Nyie mnavimba na kipi?
Sisi tunavimba kwamba unajua pale Yanga kuna mtu anaitwa Arafat. Unamjua wewe?
Namjua.
Maji yaliyotulia.
Makamu mwenyekiti.
Yes. Ukiona kwamba rais katulia, ujue makamu mwenyekiti amemtuliza rais. Yaani rais akiwa yupo, makamu anafanya mambo yake. Kwa hiyo sisi tumetulia idara zote, yani hiyo ndio unakuta Yanga, yani unajikuta hadi mimi mshabiki sasa hivi na nenepa. Yani naongea, hata nikiongea najisikia naongea kama mwanamume, yani kwamba sina wasiwasi kuangalia huku na huku. Unajua sasa hivi Simba wakitembea wanaangalia huku na huku. Wanaangalia wana kitu roho wasiwasi. Unajua roho wasiwasi, yani kama mtu amerogwa anakuwa na roho ya wasiwasi, yani kama vile labda mtu ameua, sasa ameenda mji mwingine, kwa hiyo anakuwa na wasiwasi. Yani kwamba watu wananifuata nini? Anageuka nyuma, anageuka nyuma, watu wamenifuata labda. Ndio Simba wanavyoishi sasa hivi. Lakini sisi Yanga tunaishi kwa kutembea, yani kwa kuridhika kabisa.
Vifua mbele.
Vifua mbele, yani kwamba unajiachia mtoto wa kiume, yani umetaradadi, umependeza, na una wasiwasi, timu yako inafanya vizuri, uongozi uko vizuri, mashabiki wako vizuri. Sasa tunagawa kadi tu za wanachama za mashabiki, lakini wao ugomvi kila siku. Nasema mtu umeoa Matala, labda umeoa Matala Wazalamu na Wandengereko. Fujo tu, lakini sisi sasa hivi tumetulia.
Mume, kama ukipata nafasi ya kuwashauri Simba, utawashauri nini hasa?
Mimi kama nikiwa Simba nimepata nafasi, kwanza naambia wafute wote mashabiki.
Wafute wote.
Mashabiki wote wafutwe.
Wasajili upya.
Yaani futa GB 64, futa mchungaji, futa Kisugu, futa Kemziwanda, futa Pasi Milioni, futa Mandala, futa Mzalamo, futa wote.
Mandala, Anza upya.
Naanza kusajili mashabiki wapya. Nyinyi sio tena mashabiki wa Simba, kaitafuteni timu yenu ya kuishangilia. Haiwezekani mshabiki unajiita wewe muhindi wa Simba, unaamka asubuhi unamtukana kiongozi wako. Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an tukufu kwamba heshimuni mamlaka. Wewe uheshimu mamlaka, ina maana kwamba wewe sasa hivi umekuwa
kama mamlaka zenyewe haziwaheshimu wao.
Hapana. Simba tangu mwaka 2000 Mo Dewji anasimamia Simba vizuri sana. Hakuna kiongozi ambaye anasimamia Simba kama Mo Dewji, anatoa hadi shilingi yake ya mwisho.
Lakini muhindi wa Simba anamtaka Mo, hamtaki Mangungu.
Ndio nimekwambia Simba ni kama sigara kali. Muhindi wa Simba ni mshabiki wa Simba, anamtaka Mo, hamtaki Mangungu. Lakini kuna wengine hawamtaki Mo na kuna wengine hawamtaki Mangungu, wanatuchanganya. Wewe umtaki Mangungu aliyakuwa ndio mwenye 51%. Unataka nini tena? Kwa hiyo unakuta wewe unachanganya, yani kwamba mwindi wa Simba kaibuka tu juzi kashiba bagia, anaanza kutukana uongozi wote. Mangungu, unamjua Mangungu amechaguliwa kwa kula. Muogope mtu ambaye amechaguliwa kwa kula. Sasa
lakini taa zilizimwa.
Walisema kwamba washai kusema kwamba Mangungu kazi yake ni kufunga kikao, kufungua kikao na kufunga kikao.
Kikao cha juzi ulikielewa?
Na ndio alivyofanya yeye sasa. Amefungua na amefunga. Sasa unamlaumu vipi mtu ambaye amefungua kikao na kufunga kikao?
Walikuwa bado hawajamalizana lakini.
Ni wauni. Unajua mfumo wa mashabiki wa Simba kwenda kwenye kikao na kwenda kwa asili ya uuni. Yanga sisi tuna matawi ambayo matawi wanatoa watu watano. Watu watano mnajulikana kabisa, Abdalla, Shabani, nani, Silva, official nani wameenda pale. Hata kuanzisha fujo inakuwa ni ngumu. Ukiwa na swali linakukeleketa, unalipiga pale swali, unajibiwa kwa hoja, ngoma imeisha. Shabiki wa Simba ameenda kama ni kufanya fujo. Wamewekewa hadi ubwabwa, matokeo yake wameenda kule kwenye ubwabwa, mikombo, ubwabwa, nyama zote wamebeba kwenye masufuria, wameondoka nazo, wengine hawajapata chakula. Ile ni fujo. Tunahesabu ile ni fujo. Kwa hiyo watu wa Simba pia wanafanya fujo, hata kwenye kula pia nao mashabiki wanafanya fujo. Unajua kwamba mkikaa kiuongozi kabisa, fujo kama zile zinakuwa zitokee. Kwani una swali la Yanga?
Yapo mengi.